ولد عدنان.
La makaburi ya Makanyagio, siku ya huzuni kabisa ya kumsindikiza ndugu yetu Sheikh Said Juma Tagalile. Ni shehe ambaye ameweza kuhutubu katika misikiti mbalimbali hapa mkoani Iringa na katika manispaa ya Iringa kwa ujumla. Basi kama unavyoona kusanyiko kubwa la watu hawa wote wamekusanyika wakiwa na tahadhari kubwa ya janga hatari la korona. Miongoni mwao walio wengi wameweza kuvalia mavazi na kuchukua tahadhari ya kuvaa barakoa tayari kwa kumsindikiza ndugu yetu Sheikh Tagalile. Lakini pamoja na hayo, familia nzima na jamii nzima kwa ujumla katika eneo hili la manispaa ya Iringa wamekuwa na huzuni kubwa kwa sababu wamepoteza kiongozi shujaa ambaye ameweza kuwa mshauri mkubwa, amesimamia imani ya Kiislamu na hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Basi ndo kama hivi ametutoka na siku ya mazishi yake inafanyika katika makaburi haya.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Mabena, ni mjukuu wa Sheikh Saidi Juma Tagalile ambaye mimi ni babu yangu kwa upande wa mama. Naweza tu nikaelezea kwa kifupi kwamba tumefikwa na msiba. Huu msiba ni pigo kubwa, sio tu kwa wanafamilia bali pia kwa jamii nzima ya Iringa, hasa jamii ya Waislamu. Huyu mzee wetu alikuwa ni shehe hapa na ameshiriki katika mambo mengi ya kijamii. Muda mwingi amekuwa akiishi hapa Iringa. Kwa kweli ni pigo kubwa sana. Sasa nikiweza kumwelezea mzee, kwa kweli tumeondokewa na kiongozi kwenye familia, kwa sababu baada ya kufariki kaka yake Sheikh Ali Juma Tagalile, masuala ya kuongoza familia aliachiwa yeye.
Jina langu naitwa Ibrahim Ali Mungwada. Marehemu Sheikh Saidi Juma Tagalile kwanza ni mmoja kati ya wazee wetu wa hapa mjini, ni mmoja kati ya wazee ambao kwa kweli leo hii wameondoka, lakini tunaweza kuita wazee walioacha alama, wameacha watu wengi nyuma yao. Sheikh Saidi Tagalile alikuwa ndani ya kipindi cha miezi minne mitano alikuwa anaumwa, lakini alikuwa yale maumivu ya kawaida, kwa sababu yeye tayari alikuwa ni mtu mwenye umri mkubwa, alikuwa na miaka 85, kwa hiyo alikuwa na maumivu yale ya kawaida. Lakini ndani ya kipindi hichi cha miezi miwili alikuwa na tatizo moja ambalo lilikuwa linatakiwa afanyiwe operation, lakini operation ikawa inatakiwa kusubiri kwa sababu za kitaalamu ambazo madaktari wenyewe walishauri, ilikuwa inaendelea kusubiri, lakini akiwa anasubiri operation, hapo ndipo alipoanza kuumwa.
Ni mzee alikuwa kiongozi wa baraza, amewahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya ndani ya miaka 15 iliyopita, akawa imamu mkuu wa msikiti wa Mshindo. Baadaye kuona umri unazidi kuwa mkubwa sana, uzee umemuijia kwa zaidi, basi nafasi ya imamu akaiacha, akawa mwenyekiti wa bodi ya msikiti wa Mshindo. Mpaka anakufa alikuwa mwenyekiti wa bodi ya msikiti wa Mshindo.
Yote kwa yote, kwa vile Mwenyezi Mungu amependa, basi hatuna la kusema. Yeye katangulia na sisi tutafuata. Kutokana na mkusanyiko huu, kusema ukweli, sasa hivi kuna hii corona. Msinione kwamba mimi sijavaa barakoa, lakini ninayo hapa na najitenga na watu, sikai karibu karibu. Kwa hiyo kuhusu swala hili jamani, naomba tuzingatie kama wataalamu wetu wanavyosema.
Wewe usipite huko, pita hapa PPTT Toyota Garage mkabala Asas Building. Hapa ndo tulipo High Care Saloon and Spa.
Kwa huduma hair cutting, color, highlights, blinding, nail extension, and much more.
Massage, waxing. Unashangaa nini? Tunapokea oda na kukuhudumia popote ulipo. Cha kufanya ni simu yako ya mkononi tu kwa 0675 900 448 au 0768 151 337. Sisi ndio mabingwa tauni.